Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club kwa sasa ziko vitani zikiwania wachezaji wapya, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuvitumikia vilabu hivi viwili kutokea nchini Tanzania, ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa amehusishwa na vilabu hivi viwili ni mchezaji anayefahamika kwa jina la CELESTIN ACUA. CELESTIN ACUA ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Zoman inayoshiriki ligi kuu pale nchini Ivory Coast, ambapo mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas kwa mkopo, na tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya nchini Ivory Coast, yani MVP, Most Valuable Player, kutokana na mchango wake mkubwa ambao ameweza kuisaidia klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Fahamu mchezaji anaofahamika kwa jina la ACUA CELESTIN ana umri wa miaka 23, nafasi anayocheza akiwa uwanjani anacheza eneo la mshambuliaji, yani namba 9, yani namba 9 pase. Fahamu msimu uliomalizika akiwa na klabu ya soka ya ASEC Mimosas, tunaona kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast ameweza kumaliza kinara katika ile orodha ya wapachika mabao akifunga mabao 15, bila kusahau kwa upande mwingine ACUA CELESTIN aliweza kutoa assist 12. Kiufupi amehusika katika mabao 27 katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, na ndio maana akaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuwasiliana na klabu ya soka ya Zoman kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu CELESTIN ACUA kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, huku klabu ya soka nao pia wameweza kuwasiliana na klabu ya soka ya Zomani kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyu ili aweze kwenda kusaidiana na washambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Zomani wanataka zaidi ya milioni 500 kama fedha za usajili za mshambuliaji ambaye ameonekana kuwa tishio katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Fahamu ofa ambayo Yanga mpaka sasa wameweza kuipeleka katika klabu ya soka ya Zomani. Yanga wao wameweza kutoa dola 150,000, yani zaidi ya milioni 300 fedha taslim za Kitanzania ambazo Yanga wameweza kuziweka mezani ili kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo ama teka la magoli CELESTIN ACUA, huku klabu ya soka ya Simba wao wameweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 400 kama fedha za usajili kwa ajili ya kumsajili ACUA CELESTIN, mchezaji ambaye vile vile ana uzoefu na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ana uzoefu na michuano mingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu akiwa na klabu ya soka ya ASEC Mimosas msimu uliomalizika tumeona ametoka kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni nyota ambaye hata akisajiliwa hatakuwa na pressure, hatakuwa na hofu katika michuano mikubwa inayotambulika na CAF kama kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo pale nchini Ivory Coast ni kwamba nyota huyu anatamani sana kuja kucheza soka la Kitanzania, lakini yeye anachosikilizia ni klabu yake ya soka Zomani waweze kumuuza. Anataka afuate nyayo kama za mchezaji Pacome Zouzoua ambaye naye pia alitokea ASEC Mimosas akaja katika nchi ya Ivory Coast. Tunamshuhudia mchezaji kama Jean Charles Ahoua ametokea pale Ivory Coast akaja katika klabu ya soka ya Simba Sports Club akiwa katika klabu ya soka ya Stade Abidjan. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine naye pia anavutiwa zaidi kuja kucheza soka la Kitanzania. Kiufupi tu ameweza kuweka wazi klabu ambayo itampa ofa nzuri na kumpa mshahara mzuri, basi ndiyo klabu ambayo atakwenda kuitumikia, kwa sababu anaamini klabu ya soka ya Simba ni kubwa, klabu ya soka Yanga ni kubwa, kwa hiyo hakuna utofauti. Kwa hiyo kilichobaki tu ni klabu ambayo itamshawishi vizuri katika maslahi yake binafsi ndio ambayo atakwenda kuitumikia katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Na Zoman wapo tayari kusikiliza ofa hizo zote. Klabu ambayo kwa upande mwingine itampiku mwenzake kifedha ndio ambayo itakwenda kumchukua mchezaji huyu CELESTIN ACUA. E bwana, kama mshauri unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kumshauri CELESTIN ACUA, je, ni klabu gani sahihi ambayo akijiunga nayo itakwenda kumfaa? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.